KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, leo ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote, kwa wananchi wote. Ni siku ambayo tulimpoteza rais wetu wa awamu wa tano, Daktari John Pombe Magufuli. Ametimiza miaka mitano tangu atutoke na tunamkumbuka kwa mengi sana. Siku hii ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote, lakini siku hii imewekwa maalum kwa ajili ya kumbukizi ya miaka mitano ya Daktari John Pombe Magufuli inayofanyika wilaya ya Chato mkoani Geita, na viongozi mbalimbali wamehudhuria na watu mbalimbali waliulidhia. Lakini pia kulikuwa kuna changizo la ujenzi wa makumbusho ya Magufuli siku ya leo pale wilayani Chato mkoani Geita. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechangia shilingi milioni 50, lakini pia sio tu peke yake, alikuwa waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa naye amechangia shilingi milioni 10. Lakini pia kutokea kule Zanzibar, Rais Daktari Hussein Mwinyi amechangia shilingi milioni 30, lakini pia makamu wa rais mstaafu Philip Mpango naye amechangia shilingi milioni 10. Lakini kati ya hao pia Harmonize alikuwepo kwenye alfa hiyo inayoendelea kule wilayani Chato mkoani Geita, amechangia shilingi milioni 2 kama msanii ambaye alikuwa pamoja na hayati Daktari John Pombe Magufuli. Na tunakumbuka kabisa Harmonize alikuwa ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anaenda bega kwa bega, hatua kwa hatua na aliyokuwa rais wetu wa tano John Pombe Magufuli, na amechangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa makumbusho ya Magufuli. Jina langu naitwa Nice Godfrey, endelea kusikiliza KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.